Wachwa bila makao baada ya nyumba nne zilizomiliki pamoja na shamba la miwa kuteketea katika mkasa wa moto. Moto huo ulisababisha hasara kubwa huku juhudi za familia na wakazi za kuuzima zikiambulia patupu. Kama anavyoarifu Kadenyi Ebi, familia hii imebaki haina mbele wala nyuma, huku ikililia serikali na wahisani kuwapa msaada wa kumudu maisha yao.
Ni hali ya kuhuzunisha katika kijiji hiki baada ya familia moja kupoteza kila kitu walichokiita chao. Mabaki haya ya nyumba nne za familia hii na shamba la miwa yakichora taswira ya makali ya moto ulioacha familia hii ikikadiria hasara isiyomithilika. Johnson Maero, mmoja wa familia hii, anasimulia fika kilichojiri na kuwageuza fukara wasiokuwa na chakula, malazi na hata mavazi.
Nilikuja nikapata moto kama imeshika nyumba mbili hizi kutoka kwa kona huko njia kwa barabara. Pia ilikuja, lakini kumbe walikuwa nasima hii nyumba mbili na hii muti ilikuwa imeshika moto, mti mrefu. Ndio kitu ilitoka hapa alafu ikaanguka kwa hizi mbili tena. Ni watu walikuwa wamezingira hizo zile miwa zingine zile. Alafu wakasima lakini hii kutoka chochote, na ile wamejaribu kutoa kwa vitu lakini vingine vimeungulia wote ndani.
Wilfrida Maero, mkewe Maero, aidha ametoa wito kwa washikadau mbalimbali wajitokeze na kuwasaidia kwani hawangeweza kuokoa chochote kwenye moto huo.
Sasa sisi tunaomba tafadhali mheshimiwa wakuje watusaidieko, tujue tutaishi wapi. Tuko tu hivi, hatuna kila kitu. Hata wenye wanapipi wamepaki tu hivyo, hawana kitu. Mwenye alikuwa ameenda kufua blanketi ndiye alipaki tu nayo peke yake, hana kitu, amepaki tu hivyo.
Licha ya hasara ya makali ya moto huo, familia hii itabaki kushukuru Muumba wao kwani hakuna aliyepata majeraha au kupoteza maisha yake kwenye janga hilo.
Hivyo nasema pole, Mungu ni mwema kwamba hakukuwa na maisha ndani ikapotea. Mali ya dunia tutapata nyingine, lakini maisha hatungepata. Kwa hivyo nasema shetani ashindwe, lakini Mungu wa amani naye ametetea uhai wa jamii hii iko hai.
Ebi Kadenyi, Runinga ya Look Up.
Wakazi kadhaa.